Na baada ya kuondoka walikwenda kwa jirani yake ambaye anaitwa Douglas Kinugunyi, ambapo pia waliingia na kumtaka ajisalimishe, na alipokataa kutii amri hiyo waliweza kumfyatulia risasi ambayo walimjeruhi mkononi na kiunoni. Majambazi hao baada ya kuwa wamemjeruhi huyu Douglas Kidugunyi, waliweza kupora pesa kiasi kikubwa ambacho hakijajulikana, lakini pia walichukua simu ambazo zilikuwa anauza na nyingine ambazo zilikuwa kwenye kuchaji. Nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kwamba ujambazi si kazi na ujambazi hauna nafasi. Piga ua katika tukio hili, tutahakikisha kwamba waliohusika na uhalifu huu tunawapata na sheria itachukua mkondo wake.